Takriban miaka 4 tokea Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ilipotangaza kurasimisha biashara ya kutoa huduma ya usafiri wa abiria kwa pikipiki maarufu bodaboda pamoja na bajaji mwaka 2021 kwa lengo la kutoa ajira kwa vijana. Uamuzi huu ni sehemu ya utekelezaji wa agizo la Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi la kutaka biashara hiyo irasimishwe kisheria. Alfatah TV tulizungumza na madereva wa bajaji na bodaboda kwenye vijiwe vyao mbalimbali ili kujua hali ikoje tokea sekta hii kuwa rasmi hapa Zanzibar, na wameeleza changamoto juu ya sheria ya Mji Mkongwe inavyowapa wakati mgumu katika kazi zao.
Na upigaji wa faini vile vile hauko taratibu kabisa, kwa sababu huyu anaweza kwamba atoe 100,000, huyu anaweza kwamba akalipeleka na nusu. Kwa hiyo hakuna kile kiwango makusudi ambacho kama mamlaka wamekipanga waweze kukilipa. Hiyo ni changamoto ya kwanza. Lakini changamoto ya pili, hayo maeneo ambayo toka na asili sasa tunajua kwamba ni maeneo ambayo ukienda unapakia, unashusha. Lakini sasa hivi kwamba ukifika wewe una caption ile kwamba unakamatwa, wanakupeleka kwenye ofisi zao na kulipa pesa. Hiyo kusema kweli ni changamoto kubwa sana ambayo tunazipata sisi. Cha msingi sisi wangetuita bwana, mpaka sasa hivi kuna sheria mpya, tunataka ushirikishaji nyinyi kama ni wadau wetu, kwa sababu ni wadau wao sisi. Watuite pale tukae nao pamoja meza moja bwana, mpaka sasa yani hakuna lisiloongeleka katika dunia tunakaa. Yani mwisho wa bado sasa mtu ukifanya kosa unajua kweli mimi nilifanya kosa, lakini sasa hivi unafanya kosa lakini hujui kama umefanya kosa.
Changamoto hapa bandarini, changamoto, kuna madereva ambao wanakodiwa kutoka nje ya mji ambao hawajui taratibu hapa bandarini. Mfano dereva umemtoa Nyamanzi, umemtoa Kichakapunda, umemtoa Fuoni ndani ndani huko, alafu anakuja bandarini, anapomshusha mtu wake, baada ya kumshusha mtu wake anakamatwa na askari ambao anajiita wa Mji Mkongwe. Baada ya kukamatwa hapo anapelekwa Mji Mkongwe, anapigwa faini 100,000. Sasa ni kitu ambacho kiukweli kinauma. Alafu tukiangalia vyombo vingi vile vinakuwa si vyao na si vyetu vingi, kwa sababu ni mtu ambaye tunasaidizana maisha. Wewe ni mfanyakazi wa sehemu fulani, unaamua kununulia bajaji, bana, chukua hii bajaji yangu, utanipa kwa siku shilingi 20,000, 15,000, alafu then unakuja unanikamata mimi unaniambia nitoe 100,000. Kikweli ni kitu ambacho kinauma mpaka saizi. Kwa hiyo tunahitaji utaratibu wa serikali itusaidie juu ya jukumu hili, itusaidie na tujue changamoto hii tunaepuka vipi.
Sisi kama jumuiya ya bodaboda na bajaji Zanzibar, kwanza tunaunga mkono taratibu ambazo zinaendelea na serikali kuhusiana na udhibiti wa Mji Mkongwe. Na sisi kama jumuiya ya bodaboda na bajaji Zanzibar hatupingani na sheria ambazo zinapangwa ndani ya Mji Mkongwe. Isipokuwa kitu ambacho kinatukwaza na ni kero kwetu sisi ni kwamba hakuna ushirikishwaji wa moja kwa moja, kwa sababu haya ni masuala ambayo yanaamuliwa tofauti na kushirikishwa sisi, kwa sababu sisi kama viongozi wa jumuiya ya bodaboda na bajaji Zanzibar ambao tumepewa dhamana kuwasimamia bodaboda na bajaji Zanzibar, ni kwamba itakiwa tushirikishwe sisi turudi kwa wanachama wetu, tuzungumze nao, tuwafahamishe, na sisi tuwafahamishe taratibu ambazo zinatakiwa ili tuendane sawa. Lakini hizi kelele ambazo mnazisikia ni kutokana na kwamba kuto kushirikishwa, na hata ushirikishwaji wetu ambao tunashirikishwa ni kwamba ni kama ni boshen tu, kwa sababu yale ambayo tunakubaliana siyo ambayo yanatekelezwa.
Malalamiko hayo yalitufikisha ofisi za mamlaka ya Mji Mkongwe na kuzungumza na mkurugenzi idara ya elimu, utafiti na uwekezaji Asha Al Hassan ili kujua ufafanuzi wa jambo hilo.
Kufuatia kwa malalamiko ambayo mliwapokea kutoka kwa wenye bodaboda na wenye bajaji ambao wanautumia huu Mji Mkongwe, sisi kwa upande wetu tunasema kama vile mamlaka, sheria, miongozo ipo, lazima bajaji na bodaboda wazifate, na sisi tunajitahidi kulishughulikia hilo, kuwaita makatibu na wenye viti wao kwenye jumuiya ya Braz pamoja na jumuiya ya bodaboda na bajaji, kukaa nao, kushirikiana nao na kuwasomesha kutumia vyema hizi sheria ili wasikamatwe. Na sheria kwanza inasemaje? Hata wao wanasema kama hawajaifahamu, nishatolewa ufafanuzi. Sheria hii katika kanuni yetu namba 10 inasema ni uzuiaji katika matumizi ya baraza, njia ya watembea kwa miguu na njia ya kuendesha vyombo vya moto. Na ndio maana akikamatwa huletwa hapa kwa ajili ya kulipa faini, kwa sababu katika kitu hichi kimoja atakuwa amekifanya. Sheria inasemaje sasa? Inasema mtu yoyote ambaye anazuia matumizi ya baraza, njia ya watembea kwa miguu au njia ya kuendesha vyombo vya moto kwa njia yoyote, ama iwe ya kudumu au ya muda, ametenda kosa, na akitiwa hatiani atalipia faini isiyopungua shilingi 300,000 za Kitanzania. Na siku zote wenyewe watu wazeeka wanasema sheria isimamiwe.
Bodaboda anapofanya kosa kati ya hili, tukishakumgundua amefanya kosa hili, alipe faini isiyopungua shilingi 300,000. Sisi tumeidilute kwa kuwa hawa ni wenzetu, ni wadau wanaleta, tumeiweka hii fixed 100,000 ndio atakayo ilipa. Kwa hiyo wao hii inawauia vigumu. Kwa nini sisi tunalipa shilingi 100,000? Na tushawaambia ukishusha abiria wako umemleta mfano eneo la Forodhani, njoo naye mpaka Forodhani kwenye eneo la parking hapo ameegeshwa magari, mshushe abiria yako pahala pa salama. Abiria aingie mwenyewe kwenye street atembee, na wewe unatoka unatumia njia yako kuu iliyoruhusiwa kutoka kwenda kutafuta abiria yako mwingine.
Mtazamaji, tumeshuhudia usafiri wa bodaboda na bajaji unavyosaidia wananchi, lakini licha ya usafiri huo kuwa mzuri, wapo baadhi ya madereva bado hawafuati sheria za usafirishaji. Hivyo nitoe wito kwao kuzingatia sheria zilizowekwa na serikali kutimiza wajibu wao kwa kuyatafutia ufumbuzi matatizo yanayowakabili madereva hao ili taifa liwe na maendeleo. Amina Omar, Alfatah TV Online.
Mzee Haji, haya unafanyaje hapo? Au unatuongezea spidi ya maji?
Hapana Bifati. Hapa niko na mtaalamu ambaye amekuja kutuelekeza namna ya kufunga hiki kifaa kwa ajili ya kuwekea dawa ya kutibu maji.
Makubwa haya. Na maji sasa hivi pia yanatibiwa?
Ndiyo.
Haya. Sasa nifahamisheni, yanatibiwa vipi haya maji?
Hichi kifaa unachokiona hapa tunatumia kukifunga hapa, halafu tunatia dawa hapa ambayo tena inapandishwa kwenye tenki. Dawa tunazotumia ni hizi hapa, zinaitwa Aqua Tabs. Ukiwa una tenki la lita 1000 utakata robo tu, utasaga kidonge chako na utaweka kwenye hichi kidubwesha.
Hapo.
Ikiwa lita 2000 nusu, ikiwa lita 3000 nusu na robo. Kuanzia lita 4000 mpaka 5000 basi utaweka kizima hivi. Lakini kuanzia lita 10,000, 8,000 tutaweka vidonge viwili. Tunatumia vidonge hivi kutibu maji kuanzia lita 1000 mpaka lita 25,000.
Aha. Hapo sasa mtaalamu umenifumbua macho. Hey, kwa kweli watu wamepiga hatua. Sasa kwa hawa waliokuwa hawana matenki na maji yao hayajatibiwa kama hivi, watafanyaje?
Katika matumizi ya nyumbani tuna vidonge vidogo hivi kwa lita 10 mpaka lita 20. Kwa hiyo kama una ndoo ya lita 10 utakata nusu, utasaga vizuri, utaweka kwenye maji, utachanganya, utafunika vizuri. Baada ya dakika 30 itakuwa tayari kwa matumizi. Lita 20 kidonge kizima hicho.
Aha.
Lakini vile vile kumbuke hata yale matangi makubwa lazima kidonge kisubirie kwa dakika 30, nusu saa ili aweze kutumika.
Mambo mazuri. Mzee Haji, kwa kweli umefanya jambo la busara sana, kwa sababu watu kama nyinyi wapo wachache sana ambao wanawajali watu wanaochota maji katika maeneo yao.
Naam.
Hapo umefanya jambo la msingi.
Asante.
Na si hayo tu. Hivi sasa hivi mi halipo la kuniweka, maana nitakuwa balozi wa watu wengine.
Kawaambie, kawaambie.
Kawaambie.
Ewe mwananchi, hakikisha unayatibu maji yako ili kujiepusha na maradhi mbalimbali ya mlipuko ikiwemo kipindupindu na matumbo ya kuhara. Tangazo hili limeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia kitengo cha afya ya mazingira kwa kushirikiana na shirika la kuhudumia watoto duniani UNICEF.